Title deeds ya mashamba yenu. Hapa Meru bado tuko na matatizo makubwa sana ya hati miliki ya wananchi wetu, na sababu hiyo nilituma waziri wangu Alice Wahome juzi amelete title deeds zingine. Leo nimebebana na title deeds zingine, na tutaendelea kuwapangia na kuwapimia ardhi zenu mpaka hii Meru ikae kama sehemu zingine, kila mtu akuwe na title deed yake, ndiye aendelee na biashara yake, aendelee na kilimo yake, na muwe na hati miliki, mnaweza kusimamia mashamba yenu kwa njia inayofaa. Watu wa Meru, tumekubaliana? Maneno ya ine ambayo mimi nimekuja hapa, nyinyi hapa, ngojea miraa, ngoja ngoja wewe sasa. Sasa kuna jamaa hapa amenikaza sana, ananiambia sema miraa kwanza. Eh? Sema miraa. Haya, ngojea kidogo. Wacha kwanza niseme maneno ya university. Si namna hiyo? Hapa kwenu muko na sehemu ambayo mmetuambia tuweke university. Si namna hiyo? Hiyo university mimi nimekubaliana na John Paul, sasa nimekubaliana na governor wenu huyu mpya huyu. Na tumekubaliana tayari wanafunzi wametolewa wa kuenda katika hiyo university. Ile imebaki ni gazettement. Na mimi na naibu wangu huyu Profesa Kithure Kindiki tumekubaliana ya kwamba kwa sababu yeye ni profesa, mimi sijafikia profesa, mimi niko hapo lakini si mbaya sana, si ndio? Yeye sasa atanisaidia kufuata maprofesa wenzake pale university, tufanye gazettement ndio watoto wa hapa waendelee na masomo katika university yenu ya Kiegoi hapa chini. Tumekubaliana? Maneno ya miraa, maneno ya nini? Maneno ya nini? Maneno ya miraa. Tulikubaliana mambo matatu kwa mambo ya miraa. Ya kwanza, mliniambia nitafute soko ya miraa sehemu nyingi, ni kweli ama si kweli? Namba ya pili, mliniambia nitafute kiongozi wa kutoka Meru hapa, nimtume kama balozi ndio aelewe katika ile masoko ya miraa, huyo balozi aende asimamie vizuri ndio tuweze kupata bei ya sawasawa ya miraa. Jambo la tatu, tulikubaliana na nyinyi ya kwamba bei ya miraa iko chini, lazima tuipangie ndio tuhakikisha kwamba bei ya miraa inapatikana bei ya sawasawa. Ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nataka mnisikize. Sasa tumekubaliana. Juzi mimi niliwaeleza ya kwamba miraa itaorodheshwa kama cash crop, kama miwa, kama chai, kama kahawa na mimea ile ingine yote ya kilimo. Na nyinyi mnajua tumefanya hivyo. Na ndio nimemweleza waziri wa kilimo juzi ya kwamba vile tunasaidia wakulima wa miwa wapate bei ya sawasawa, vile tunasaidia wakulima wa kahawa wapate bei ya sawasawa, hata hawa wa miraa lazima kama serikali tuwasaidie wapate bei ya sawasawa. Na ndio mnaona tumegazette bei mpya. Mimi mwenyewe nimeongea na rais wa Somalia, nimeongea na rais wa Somaliland, nimeongea na rais wa Jubaland ili tuweze kupata nafasi kubwa ya kupeleka miraa yetu huko. Na mimi nawashukuru. Wakati bei ya miraa ilienda chini, mlisema hamtaki kuuza miraa yenu kwa bei ya chini. Na sasa wamekubali bei mpya, na hiyo bei sasa ndio itaanza kutumika tuweze kuuza miraa kwa mahali ambapo wananchi na wakulima wa miraa wanapata faida. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Mnasema tuendelee? Wangapi wanasema tuendelee na bei mpya ya miraa iendelee? Very good. Ya tatu ya mwisho, mimi vile vile nimefika hapa kwa sababu mimi nimeambiwa na mjumbe wenu huyu John Paul ya kwamba hii barabara yetu hapa, hii ya Adhero hapa juu, Ambayo tulileta contractor, huyo contractor ametusumbua sana. Mimi nataka niwahakikishie sasa nimebadilisha huyo contractor tena, nimeleta contractor mwingine anaitwa Pacifica hapa, na huyo contractor mpya nimempatia miezi 3. Nisipoona kazi anafanya vizuri, mimi nitamung'oa tena. Nimempatia masharti ya kwamba hiyo kilomita imebaki tunataka ikamilishwe ndani ya mwaka moja kabla ya mwisho wa mwaka huu. Watu wa hapa tumekubaliana jameni. Huyu John Paul tena ameniambia kuna barabara zingine za town hapa ndogo ndogo. Na wewe John Paul, nimekubaliana na wewe na waziri ya kwamba tutakupatia shilingi milioni 200 ya kukamilisha ile barabara ndogo ndogo ya hapa town, hii Meru town hapa, ili town hapa iwache kuwa na matope, kwa sababu town ya Maua ninaelekea kuendelea kuwa city. Ni hivyo ama sivyo, ndugu zangu watu wa hapa Maua? Sawa sawa. Ati? Tumekubaliana? Tumekubaliana? Na mimi nataka niwaeleze ya kwamba wale ambao wametengeneza cartel ya miraa, wale wametengeneza cartel ya miraa, watu wa cartel ya miraa, mimi nawaambia mambo yao ni matatu. Mambo yao ni mangapi? Either wakome na cartel ya miraa, ama mambo ya pili tuwapeleke jela, ama mambo ya tatu waende ile safari. Salala. Sasa nafikiri iko declaration ya Maua. Declaration ya Maua ni kusema cartel wote wa kuharibu biashara ya Maua wahame Kenya hii, kwa sababu tunataka biashara ya miraa ifanye kama zile biashara zingine. Nyinyi watu wa hapa Meru ni wakulima wa chai, ni wakulima wa kahawa, ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niwaeleze mambo ya kahawa. Mimi nilikubaliana na nyinyi ya kwamba cartel ambao wamekuwa wakisumbua wafanyibiashara na wakulima wa kahawa, mimi niliwaambia nitawaondoa. Mimi nataka niwatangazie sasa ile bei ya kahawa ambayo ilikuwa shilingi 50, shilingi 60, mwaka huu bei ya kahawa imefika between 110 shillings na 130 shillings, kwa sababu wale walikuwa wanatusumbua tumewaondoa. Wale walikuwa ndio watu wakulima, ndio brokers, ndio wanunuzi na ndio wale ambao wanafanya pale kwa auction. Tumesema kila mtu akuwe na leseni moja. Hakuna vile mtu mmoja anaweza kuwa na leseni ati kwamba yeye ni mila, pia yeye ni broker, pia yeye ni mnunuzi. Tumesema hiyo mambo yote sasa tumeipangia vizuri, na ndio mumeona bei ya kahawa imebadilika. Na mimi nataka niwahakikishie bei ya kahawa itazidi na kwenda mbele, na sasa tumeweka mpango kamili ya kuwapatia miche ya kahawa milioni 20 kila mwaka, ndio mupande kahawa zaidi ili tuweze kupata pesa zaidi, wananchi watajirike na tupate pesa za kigeni, kwa sababu ndio kahawa inatuletea. Watu wa Meru hoye! Meru hoye! Munasema tuungane? Mimi nawaeleza ndugu zangu watu wa Meru, tumekubaliana sisi wote ni ndugu moja. Na mimi nataka niwaeleze watu wa Maua, hii serikali mimi naendesha, si hii serikali ilitengenezwa na kura zenu? Ni kweli ama si kweli? Si nyinyi ndio mmenisaidia kuunda hii serikali? Mimi nataka niwahakikishie, mimi si wazimu, na mimi si mjinga, na mimi si mlevi. Najua ni kina nani walinisaidia nikaunda hii serikali, na mimi nataka niwahakikishie tutatembea pamoja. Mambo yenu mulinipatia, mambo ya kusomesha watoto nimepanga vizuri. Tumeajiri walimu 76,000 wapya ndio watoto wetu wapate nafasi ya kusoma. Mambo ya kilimo nimepanga vizuri, kahawa inapanda bei, chai tumepata pesa zaidi, maziwa tuko na guaranteed minimum return. Hapa Meru tumepanga mambo ya mabarabara, mambo ya stima mimi naanzisha leo hapa Meru, na kazi ya soko ndio hii inaendelea, na sio hapa peke yake. Kazi ya affordable housing inaendelea, na hata ya hapa kwenu Maua tumekubaliana na John Paul. Hapa mko na shamba eka 3 nimeambiwa. Mimi naenda kutangaza in the next 2 weeks tutakuwa hapa na program ya affordable housing, tujenge nyumba 500, nyinyi vijana wa hapa mpate kazi pale, mjisukume na tusonge mbele pamoja. Mimi nawauliza watu wa Meru, munasema tuendelee na kazi ama munataka tuletewe fitina na uchochezi na mambo ya upuzi? Tuendelee na kazi? Tuendelee ama tuendelee? Wale wanasema tuendelee na kazi nione kwa mkono, wale wanasema tuendelee na kazi. Mimi nawauliza, huyu gavana wetu mpya mtamsaidia? Huyu Isaac huyu mtamsaidia? Hebu nione wale wanasema watasaidia huyu gavana wetu mpya. Munasema tushirikiane? Munasema tutembee pamoja? Asante sana. Kwa hivyo watu wa Meru, mimi nimefurahi sana kufika hapa. Mimi nawahakikishia hii urafiki, na mimi nataka niseme nikiwa hapa Maua, urafiki nimetengeneza na watu wa Meru, urafiki nimetengeneza na watu wa Mlima, ni urafiki ambayo tumetengeneza kwa miaka karibu 20. Hakuna mtu atakuja kuvunja urafiki ambaye mimi nimetengeneza na watu wa Mlima, na siwezi kukubali mtu yeyote kuja kati yetu na ile kazi tumefanya kwa pamoja. Tutakaa, tutasimama ngangari, na mimi nitahakikisha kwamba maslahi yenu, maslahi ya Wakenya wote, tumeunganisha Kenya na Kenya isonge mbele. Mwisho mimi nataka niwaulize jameni, watu wa Meru, mimi nawauliza, tumekubaliana tuungane, tumekubaliana tuungane, sivyo? Na nimesema, na mimi nataka niseme nikiwa hapa Meru ya kwamba kazi yangu kama kiongozi wa taifa ni kuunganisha Wakenya wote kutoka sehemu zote, kutoka jamii zote, kutoka pande zote, kwa sababu umoja ni nguvu. Na mimi nawauliza watu wa Meru ya kwamba ili tuweze kufaulu kama taifa la Kenya, tunahitaji uwezo na nguvu na mafikira ya watu wote. Tuungane, tushirikiane, ndio tuweze kupeleka Kenya yetu mbele pamoja. Na mimi nitahakikisha ya kwamba no part of Kenya is left behind. No community, no region is left behind, because in unity we can succeed better as the people of Kenya. Watu wa Meru jameni, nawauliza kama mtanisaidia tuunganishe Kenya. Mnasema tuungane ama tutengane? Tuungane ama tutengane? Wale wanasema tuungane, watu wa Meru nione kwa mkono. Wale wanasema tuungane, tuungane. Wacha nipatie rafiki yangu Profesa Kithure Kindiki, naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, atusalimie.
Maua oye! Maua oye! Mugeni tubanene batikethagua rimwe mugeni kairi mugeni nchongoroko. Mnakaribisha rais hapa Maua. Wacha nione wale wanakaribisha Rais William Ruto. Mheshimiwa Rais, kwa sababu umeshaongea, yangu ni machache. Kwanza kabisa Rais, asante kwa kutembea hapa wakati kuna mambo alisema atafanya, na leo ni miaka 2.5 imepita baada ya kuchaguliwa kwake. Amekuja hapa Kutupatia progress report. Kuna kazi already amefanya na kuna kazi bado inangojea kumalizika, na amesema ya kwamba in the remaining 2.5 years he will complete the remaining part of his bargain. Rais alituambia hawa wanabiashara wadogo wadogo, wakina mama mboga, watapata soko ya kisasa katika taifa letu ya Kenya, wawe na nafasi nzuri kuuzia bidhaa zao katika mahali safi, mahali pako na dignity ama ustaarabu. Amesema hapa Maua soko kubwa inajengwa hapa na soko zingine katika sehemu hii across the country, 400 markets to dignify small scale traders, to dignify mama mboga na kupatia heshima watu ambayo wanajumuika katika kujenga uchumi wa taifa letu huku mashinani. Rais, the president is on course to fulfill that aspect of his promises. Vile vile Rais alituambia ya kwamba mahali stima haijafika atafikisha. Leo amekuja hapa kufungua last mile connectivity project ya area hii ya Meru County, 20,000 new households, and that will cost the government of Kenya 1.8 billion shillings. Jambo la tatu, Rais alisema atashughulikia mambo yetu ya miraa. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Na alifanya ahadi hapa akasema akiingia kwanza balozi maalum atachaguliwa kwenda nchi ya Somalia kusimamia miraa. Amefanya hajafanya? Ndio ule Kubai Kiringo, former member of parliament wa hapa Igembe Central, sasa ako Mogadishu kushughulikia mambo ya kunegotiate diplomatically mambo ya soko ya miraa. Ahadi ya pili rais alitoa ni kwamba vile anatengeneza bei ya vyakula na bidhaa mbalimbali vya wakulima, hata miraa itajumuishwa. Ndio umeona ameng'ang'ana na mambo ya miwa, mambo ya kahawa, mambo ya majani chai na hata miraa imejumuishwa. Last month kwa amri ya rais, ule waziri wa kilimo ameweka minimum returns, minimum guarantee returns kwa mambo ya miraa. The government is doing everything possible to make sure that the new prices are implemented. Kwa hivyo rais pia ametimiza hiyo aspect. Mahali kazi ya miraa imebakisha, Mheshimiwa Rais, ukituongoza na ukidelegate kwangu na wale wengine tunakusaidia kazi, tutamaliza ile biashara kidogo imebaki. The remaining work ya miraa, number one, kuna watu kwa miaka mingi wamenyonya jasho na damu ya wakulima wa miraa kwa sababu wametengeneza cartels, wametengeneza cartels ya kudhulumu wakulima wa miraa. Kweli si kweli? Na leo rais ametoa amri, amesema mambo ni mangapi? Amesema cartel waende, waende wasiende, waende wasiende. Rais, kulikuwa na shida kama hiyo kwa mambo ya miwa, ulijua vile ulifanya pale. Leo mambo ya miwa imenyoroka, wakulima wanapata mpaka bonus. Mheshimiwa Rais, kwa kahawa kulikuwa na cartels, you know what you've done. Today the coffee sector is doing well. For the first time, farmers are getting between 110 and 130 shillings per kilo of cherry, the highest price in 35 years. Kwa hivyo Rais, you are on course. Even we expect better prices for tea and coffee. Na kwa hii miraa, Mheshimiwa Rais, mimi nilikuwa na ombi moja nikimalizia. Unajua Rais, hatuwezi tukakuachia kazi yote peke yako, na umetupatia kazi. Uko na deputy president, uko na mawaziri, uko na ma PSs. So Rais, hii ya kupigana na cartels ya miraa, delegate to your deputy president.
Na mimi rais, niko na experience kidogo. Niko na experience kidogo kidogo sana. Siku ile ulinipatia kazi ya usalama hapo Lamu, kulikuwa na shida ya terrorist, walikuwa wanapiga watu kila siku, na mahali kwingine North Rift, na hata hapa kidogo niling'ang'ana na hiyo kazi, na hata kama sikumaliza 100%, siku ile ulinipatia hiyo kazi, terrorists na bandits walijua kuna waziri kutoka Kenya wa mambo ya usalama. Kwa hivyo rais, naomba kwa heshima hii, kwa sababu wewe ndiye amiri jeshi mkuu, delegate ya cartels ya miraa, nitapita nao asubuhi na mapema. Rais anipatie hiyo kazi, anipatie hiyo kazi, ninyoroshane na cartels. Unajua tunawajua rais, sisi ni watu ya hapa. Mimi nitagonga hao na ile shoka kubwa, wakwende wasikwende, waende wasiende. Wangapi wanasema cartels waende? Ya mwisho, ya mwisho, Mheshimiwa Rais, unajua sasa mimi ndio deputy wako, na hao watu labda bado hawajazoea ya kwamba deputy ni mtu yao hapa jirani. Rais, mimi nataka nikushukuru mbele ya hao watu, hao majirani wangu, nataka nikushukuru na nikuambie sitakuaibisha, nitakusaidia kazi, sitabishana na wewe, kwa sababu kazi yangu sio kubishana na rais. Kazi yangu ni kusaidia rais. Nisaidie rais, nisaidie rais. Wacha nione kwa mkono wale wanasema nisaidie. Asante sana.
Haya, unajua mimi nilikuwa nimeumia sana. Nilikuwa na jamaa mwingine hapo, kazi ikikuwa ngumu, anasema sijui nani atakusaidia. Sasa niko na huyu mwingine anasema kazi ngumu, wewe nipatie. Nipatie huyu jamaa hiyo kazi ya Mungu. Ndio. Niko na mtu sasa ananisaidia kibarua kamili. Nimehangaika sana. So wacha mimi nishukuru hapo, wacha sasa nimuite gavana wetu. Gavana wetu.
Asante. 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 Ukiria injara tutharime rais wetu, ukiria injara tutharime wetu, ukiria injara tutharime, ukiria injara tutharime rais wetu, tumwire arotharimwa. Asante, Your Excellency. Asante, tunakupenda sana. Karibu Meru. Niko na mambo matatu tu, Your Excellency. Kitu ya kwanza, mambo yangu ni matatu kama gavana wa Meru. Kitu ya kwanza, Your Excellency, wa Meru kwa miaka 3 tumehangaika na kutengana na kuchukiana na kusambaratika. Kazi yangu ya kwanza kama gavana wa Meru ni kuwaleta wa Meru wote pamoja. Watu wa Maua, mnataka tuungane kama wa Meru? Tuongee na sauti moja, tuitishe maendeleo kwa rais wetu tukiwa pamoja, tutetee miraa yetu tukiwa pamoja, tufuate rais wetu kama wa Meru tukiwa pamoja. Akituambia right tunaenda right, akituambia left tunaenda left, naye akituletea maendeleo. Pigia hiyo maneno makofi mazuri. Umoja wa Wameru, kwa sababu umoja, Mungu anaamurisha baraka na pia tutapata maendeleo kutoka kwa serikali kuu. Jambo la pili, Your Excellency, hapa Meru tuko na shida ya ugonjwa wa saratani. Hapa Meru kila jamii imelia kwa sababu ya ugonjwa wa kansa. Your Excellency, tunakuomba pale kwa PPP programu yako ambayo inawaleta development partners, kuna program ambayo tulikuwa tumeanzisha, former governor Mzee Kiraitu Alikuwa ameanzisha mradi wa kuleta Cancer Research Center hapa Meru ya 1.9 billion, na tunajua hiyo button ni rais pekee yake ndio anaweza guza hiyo 1.9 billion ikuje hapa Meru. Wewe rais aguze hiyo button, aiguze, onyesha vile anatakiwa kufanya, aiguze, aguze, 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 finya hiyo button rais, finya hiyo button, finya hiyo button na Wameru tutapona. Jambo la pili, Your Excellency, kuna hospitali yetu ambayo inaitwa Meru Referral and Teaching Hospital ambayo imefika kiwango cha level 6 parastatal. Tumeanzisha mikakati kama County Government of Meru tukishirikiana na viongozi wote, utusaidie tupeane hiyo serikali kwa national government iwe managed kama Kenyatta National Hospital, ndio ile pesa ambayo tunaweka kwa hiyo hospitali tulete kwa Nyambene General Hospital, tupeleke Mikinduri, tupeleke Katheri, tupeleke Timau na tupeleke zile hospitali zingine. Hiyo bado itakuwa ikituhudumia, lakini wewe kwa sababu wewe ndio uko na mfuko mzito, ukitufundia hospitali ya Meru Teaching and Referral Hospital. Nebo kwenda tonenkera cibitari ira nene agiaka research center amekaira mbeca tuipeane kwa rais yetu. Public participation inasema tupeane hospitali yetu kwa national government, ndio hiyo pesa tuitumie kwa hospitali zetu ndogo ndogo. Ikura tokuringa cia public participation. Wale wanakubaliana na hiyo maoni, baba yetu achukue hiyo hospitali, wainue mikono juu. Mwananchi amesema, rais wetu. Jambo la tatu na la mwisho, jambo la tatu na la mwisho, rais wetu, ni kwamba university rais ameongea kuihusu na amesema hiyo mambo imekamilika. Hata tuko na watoto wameletwa na KUCCPS ambayo ni parastatal ya serikali, kwa hivyo hiyo kazi iko njiani. Jambo la tatu nikimalizia, kuna stadium inaitwa Maua Stadium. Maua Stadium, Your Excellency, serikali yako inaendelea kuboresha talanta za vijana hapa Kenya, na tunajua hiyo juhudi unazitia Kenya yote na pia hapa Meru, especially Igembe region, kuna hiyo stadium inaitwa Maua Stadium. Instead ya vijana wetu wakuze talanta zao, ni maji iko kwa hiyo stadium. Tunajua stadium hii ni ya county, Your Excellency. Hatusemi kila shinda yote ni ya rais, eti kila shinda kubwa tunampelekea rais. Hapana, ingine ni yetu, lakini kiwango yetu ni kidogo. Tunaomba, mimi kama gavana nitaweka pesa kidogo ya kutengeneza hiyo stadium yetu, na wewe kwa sababu mfuko yako ni mzito, utuongeze kitu hapo ndio tutengeneze hiyo stadium. Nikimalizia kabisa, nipeane hiki kipasa sauti kwa rais wetu, ni kwamba tunashukuru ulitusaidia tukawa kwa map ya Kenya kwa sababu ya kutuchukulia deputy president anaitwa Kithure Kindiki, kijana wetu kutoka hapa Meru, jirani hapa. Nikimalizia kwa broad based government, kwa broad based government, kwa broad based government, sisi tunajua ni sehemu ya hiyo serikali yetu. Kuna manjamaa wetu hapa Meru, wazee ambao tunaheshimu sana. Wazee pia ni Njuri Ncheke. Mmoja anaitwa Honorable Peter Munya Gatirau, mwingine anaitwa rafiki yako Franklin Mithika Linturi. Kwa hiyo broad based government ile ambayo umeingiza marafiki zetu viongozi wote wa Kenya, Mithika Linturi na Peter Munya Gatirau waingie hapo, waingie hapo, waingie hapo. Asante Your Excellency, na Mungu akubariki sana. Pigia rais wetu makofi mazuri.
Mimi nimeona kweli, nimekubali sasa muko na Nimekubali. Huyu muungwana ni gavana, si ndio? Na kwa sababu ameongea vizuri, na mimi nataka nimwambie tu mambo mawili. Kwanza, hospitali ya Meru Referral Hospital. Kusema sasa kwa kweli hiyo hospitali iko chini kiasi. Mimi nakubaliana na wewe gavana. Na kwa sababu hiyo mimi nitatuma watu wangu next week waketi chini na wewe na serikali yako, tukubaliane. Kwanza tunataka hiyo hospitali tuinue, tuweke pesa kabisa, ndio iwe ifike hiyo level 6. Kwa saa hizi hiyo hospitali ni level 6 kwa makaratasi, lakini on the ground nafikiri ni level 4, si namna hiyo? Kwa hivyo wewe governor, next week nitatumana wewe upangane na watu yangu ili hiyo hospitali vile umesema tuweze kuiinua na national government iweze kuchukua hiyo hospitali, ndio tuweke vifaa ya kutosha, tusimamie vizuri. Ile pesa unatumia pale usaidie hospitali zile zingine ambazo ziko hapa za level 4 na za level 5 zingine hapa Meru. Tumekubaliana? Jambo la pili, hii stadium umesema hapa, hii stadium nasikia iko na maji. John Paul huyu amenisumbua sana na hiyo stadium, kila mahali ananiambia hii stadium iko shida, na yeye ni kijana na vijana wanamuuliza maswali. Hawa watu wangu wakikuja next week, bwana governor, wakimalizana na hospitali watakuja na wewe mpaka kwa stadium hapa, ndio tuone vile tunaweza kufanya pamoja na wewe. Na wewe John Paul, wakati hawa watu wa stadium wanakuja, ukue hapa ndio ueleze vizuri vile maneno inatakikana kuendelea. Tumekubaliana? Ya mwisho, amenieleza ya kwamba kuna wazee wawili wa mji huu, Peter Munya na rafiki yangu Franklin Mithika Linturi. Hawa viongozi wawili tayari wako na mazungumzo na mimi na tuko na kampango. Nyinyi tulizeni poli, mambo iko sawa sawa. Tumekubaliana? Tuko pamoja? Basi wacha nichukue nafasi hii sasa nimuite waziri wetu huyu kijana anaitwa Eric Muriithi awasalimie.
Antu betu mweni, mko sawa? Mimi rais, kwanza asante kwa kuja Meru. Mimi nashukuru sana kwa kunipa kazi katika serikali yako. Nimezaliwa hapa, nimeishi na hawa na shida zao nazitambua, na ndio maana nashukuru kwa sewerage system yenye tunajenga hapa kutoka wizara yangu, na umetusaidia na pesa. Untu bwabele antu betu sebuwe ibana bako watu weni President Ruto Maua, asante. Professor our deputy ibana bo watu weni. Leo sina mengi ya kusema rais, ni kusema hawa watu wako na shida ya maji. Nimezaliwa hapa na shida zao za maji ni mingi. Igembe North, Igembe South, Igembe Central. Na asante kwa ule mpango umesema nianzishe wa kuleta maji kwa hawa watu. Mimi ni kijana wako wa kazi, ninaomba tu uniruhusu nimalize huo mpango na nilete maji Maua, nilete Meru na nilete Kenya mzima. Nashukuru sana.
Asante sana. Wacha nimuite seneta wetu Bwana Kathuri Murungi.
Sababu kutoka 2013 wakati umeingia ukiwa deputy president, wewe umeelewa Meru nje na ndani, na sisi tunakushukuru sababu shida zetu zote unazielewa. Na kwa hivyo tukiwa hapa rais, kuna katelo moja inaitwa Nakanda. Nakanda ndio watu ambao wametusumbua pia kwa biashara ya miraa, sababu mpaka leo wanasema miraa ni dawa ya kulevya, na nikiwa seneti pale nimeleta sheria ya kutoa miraa katika Nakanda, na sisi tumeshukuru ile kazi yake.
Sisi tutaungana na yeye tukiwa viongozi wa Meru. Kuna wakulima hapa na viongozi wa tu nitakuomba sasa, wale viongozi lazima tutakuwa na mkutano na naibu wa rais, viongozi wa miraa, viongozi wa wafanyikazi wa miraa, tutaweka mkutano in the next 2 weeks na naibu rais, ndio tumueleze kinagaubaga ile shinda iko katika biashara ya miraa, na ndio tuweze kuelewana na kusonga mbele. Rais, ya mwisho, kuna ile mbeloti yetu tunakukumbusha kila wakati ya mpaka ya Isiolo huko Samburu, kutoka Igembe North kwenda huko Igembe Central kwenda huko juu. Hiyo rais, umefanya kazi mingi sana na tunakushukuru. Tunashukuru pia Profesa Kindiki, naibu wako, wakati alikuwa waziri alisaidia sana pale, ndio tumalizane na wale wakora wa ng'ombe. Lakini rais, tunakuomba kabisa, kama ni jeshi utaleta hapo, bado watu wanatusumbua. Kama ni jeshi utaleta, ukiwa amri jeshi mkuu, tuletee National Security Council ikubali kufanyiwa operation pale kabisa hiyo mpaka, ndio tuweze kumaliza hiyo ukora na ndio tuweze kuendelea vizuri. Niambie constituencies zingine zetu zile rais hatafika leo. Rais ako na mpango ya kutembea kila constituency ya Meru mahali hatafika leo, sio mwisho ya safari. Atakuja na rais, nataka kuhakikishia ingine ya mwisho. Sisi sio wajinga tukiwa wa Meru. Hakuna mtu atatundanganya kwenda kona kona tutoke kwa serikali. Sisi tutakuunga mkono vile tulikuunga 2017, 2022 na 2027 pia. Tuko hapo ndani, hakuna mtu atatusumbua sisi na kutuletea fitina. Asanteni sana watu wetu, Ibwega, Murungu abutharime sana. Asanteni sana.
Haya, acha nimuite mtu wa hii anaitwa John Paul Mwirigi, mbunge yetu wa hapa Igembe South.
Very nice.
Thank you. Maua, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Munamkaribisha rais hapa, si ndio? Tulitembea na yeye hapa kipindi kilichopita mara 10, na ndio maana ametukumbuka leo hii na akatuletea maendeleo kwa wingi. Na ndio maana niliwaambia mimi ile njia ambayo utembea, natembea njia ya mwananchi, ile ambayo mwananchi ataweza kufaidika, sio njia ya mtu ambaye ni binafsi na mtu ambaye anajipenda yeye mwenyewe. Nakumbuka wakati ambapo tulitembea huku na Rais William, tulitembea hapa tukaweza kuwapa manifesto ya ile kazi ambayo tutaifanya. Hatukusema ya kwamba tukiingia kwa kazi tunaenda kufanya upinzani. Tulisema tunaenda kufanya kazi ili mwananchi aweze kufaidika kwa kazi. Na ndio maana leo hii rais ameweza kufika hapa kuonyesha kimatendo ile kazi ambayo ameweza kuifanya katika Maua hii. Na nikwambie Rais William Ruto, hapa Igembe South sisi tunakushukuru sana, sababu kuna kazi nyingi ambazo umezifanya kwa hiyo miaka miwili ambayo tumekaa katika hii kazi. Pale Maua Girls mpaka pale Basin umeweza kutuwekea tarmac hapa Maua na ikakamilika, na wakina mama wanafaidika na hiyo barabara. Pale Annex, Mheshimiwa Rais, ulitupatia pesa na tukaweka lami na hiyo barabara inatumika, Rais. Pale Adhero tulienda hapo tukatengeneza market na saizi na kungoja tuende tukaifungue, Rais. Huyu deputy president wako Mheshimiwa Kithure Kindiki, wakati alikuwa interior minister, uliweza kumuinstruct aweze kutupatia 2 sub counties hapa Igembe, akaweza kutupatia sub county 2 na ukaauthorize ziweze kupewa pesa, na saa hizi zimejengwa. Ni hapa tu hatujamaliza, lakini pia hiyo kama vile ambavyo uliweza kuniambia ya kwamba hizo hela ambazo zimebaki za kujenga Maua sub county headquarters, pia hiyo nayo tunaimaliza. Kumaanisha rais wetu ni mchapakazi. Ni mchapakazi ama si mchapakazi? Kuna watu wengine walikuwa wanadhani wakiingia katika kazi ya uongozi wanaenda kulala kule Nairobi, hakuna kufanyia mwananchi kazi. Hapa tumeweza kuzindua Ile market ambayo niliweza kukuja hapa nikawaambia rais ameweza kutupa pesa, na Rais William Ruto aliweza kuniambia, Mheshimiwa John Paul, hapa Maua, wananchi wa Maua ni wachapakazi, na kwa hivyo sitawajengea soko ndogo, nitaweza kuwaongeza another floor, na ndio maana mnaona ile soko inaanza na ni soko nzuri ambayo itasaidia wananchi wa hapa. Rais, mimi nashukuru sana sababu ya mambo ya university hiyo umeweza kutatua, umeweza kututatulia mambo ya Maua Stadium. Nakumbuka wakati ambapo nilifika kwako nilikueleza mambo ya hawa vijana na hiyo ukaweza kutusaidia. Ile Huduma Center ambayo tumetoka kuzindua pale Rais, ile Huduma Center itaweza kuwa ina serve sub county 6 hapa Igembe. Na nikwambie Rais, sisi tuko nyuma yako, hatutatishwa na mtu yoyote ambaye anajifanya ni yeye anajua hao watu. Kabla ya nimjue mimi, nilikuwa nimekujua na ni wewe uliniweza kuniambia yule mtu ni nani. Na kwa hivyo mimi niko hapo kuhakikisha tumefanya kazi na wewe. Rais, kuna kitu tu ama kuna vitu viwili tu ningetaka kuomba kutoka kwako. Rais, pale Kemongoro, unakumbuka tulienda Ndherone tukafanya mkutano pale. Na wakati ambapo tulifanya mkutano pale, uliona wale ni watu wachapakazi na watu ambao ni wakulima. Na huko chini ndiko kuna wapatia hawa chakula. Rais, tafadhali nipe angalau kilomita chache za kufanya kule hapo Kemongoro, Ndherone, Kilili mpaka Kisimani na pia hadhi Antoamuo mpaka Kiegoi, ili hao watu waweze kufaidika. Na ya mwisho, sababu umeyatenda mengi. Hapa Maua tuko na walimu, na hao walimu ni wachapa kazi na wako katika municipality ya Maua. Na hii municipality ya Maua iko na shule 18. Na hizi shule 18, zile allowances ambazo wanapata za municipality ni shule 3 tu ambazo zinapata. Weza kutusaidia pia hizi zingine shule 15 ziweze kupata hiyo allowance ya hardship, ili pia wao wakisaidia watoto wetu waweze kusaidika zaidi. Na tunashukuru sana sababu umeajiri walimu zaidi sasa ya 80,000 wale ambao wanatusaidia hapa. Na niambie watu ambao wakati huu wanasema hakuna kazi ambayo inafanyika, mkuje hapa Maua, mkuje hapa Igembe South, muone ile kazi ambayo rais wetu William Ruto ameweza kuifanya. Mumeona kazi ama hamjaona watu wangu wa Igembe South? Ibone tangu ya Rais William Ruto. Ibone tangu ya Rais William Ruto. Imbone na njara bravo tangu ya Rais William Ruto. Rais, hapa Igembe South tuko na KMTC. Wakati ambapo nilianza hii KMTC walikuwa wanaona ni kama ni shule ya hapa. Wewe ulikuja hapa last year ukaweza kutuinulia ile shule, ukatupatia school bus na niliileta hapa ya kusaidia wanafunzi wa pale. Na pia saa hizi umeweza kuadvertise hostels pale Maua, KMTC ambazo zitajengwa pale kusaidia hawa watoto. Nikwambie Kindani Technical Training Institute ulinipatia milioni 10 na nikaongeza yangu milioni 10. Mwaka huu mwezi wa 9 tunaenda kufungua ile shule, na nimewaambia hawa, wewe mwenyewe mwaka huu uliniambia ni lazima ile TTI ya Kindani imaliziwe, watoto wasome, wawe na skills, sababu hiyo ndio kazi ambayo unataka kusaidia na wao vijana wetu, ili wasije wakandanganywa na wale watu wengine ya kwamba wanaweza kuwafuata wapate kitu kule, lakini mtu anaweza kutumia skeli yake kupata kitu. Asante sana Rais, nitazidi kukuunga mkono, iwe mvua iwe njua, mimi niko wapo kuhakikisha ya kwamba tumefanyia hii taifa kazi. Asante sana rais wetu.
Haya, huyo kijana anatosha, anatosha jamani, huyo John Paul anatosha. Na mimi nataka nikueleze Mheshimiwa John Paul, hii Huduma Center tumeanzisha hapa leo, ndani ya miezi 5 itakuwa imekamilika. Vijana wa hapa watafanya kazi pale. Vile vile mimi nataka niongee na vijana wa hapa Meru, vijana wa Maua mko? Mbona sisikii sauti ya vijana wa Maua? Vijana mko? Vijana, mimi nataka mnisikize kwa makini. Kama serikali ya Kenya, kwa mara ya kwanza tuko na mpango ya Tumejenga County Aggregation and Industrial Park tuweze kufanya value addition, tuweze kufanya agro processing, kwa sababu tunataka vijana wetu wapate ajira. Jambo la nne, huyu John Paul na wabunge wote wa taifa letu la Kenya, nimewaambia na tunawapatia pesa ya kujenga ICT hub. Kila hub na kampuni na vijana wafanyikazi, vijana wenye nidhamu wa Kenya wanaweza hawa vijana waongezeke. Wakati tutajenga ICT hub hapa, huyu John Paul ajenge, mimi nitaweka internet na huyu mheshimiwa Kabogo pale tutaweka stima na pale tutaweka waalimu ambao watawafundisha hawa vijana kazi ya mjengo. Nyinyi vijana mko tayari kwa hiyo barua? Tumesign bilateral labor agreement na nchi nyingi duniani ili vijana wa Kenya wale wako na ujuzi, wale wametoka TVET, wale wametoka university waweze kupata ajira Marekani, Ujerumani, Ufaransa, UAE, Dubai na sehemu zingine. Mimi nawauliza vijana wetu hapa, tulikubaliana kazi ni kazi. Kwa mjengo kuna kazi, kwa walimu kuna kazi, kwa digital job kuna kazi, kwa agro processing kuna kazi. Hiyo kazi zote pake na moja hapo, ujitafutie nafasi yako, ulinde familia yako, ujenge taifa letu la Kenya. Vijana tulikubaliana kila mtu jameni atafanya vibarua. Tutapata nafasi katika hiyo nafasi yote. Wacha nichukue nafasi hii nimuulize Mheshimiwa William Kabogo, waziri wetu wa ICT, ambaye sasa kazi yake ni kuhakikisha kwamba mitandao.
Mbuga mlioho mliega kitu. Mimi Mheshimiwa Rais nimeona hapa hawa jamani wajanja wanajua mahali button inafinywa hospitali inapatikana, mahali inafinywa kiwanja ya mpira inapatikana. Sasa mtu wa kutuambia tutoke kwa huyu, huyo jamaa anatutupa, si ndio? Na mimi nataka niwaambie, tuko juu ya mlima, mlima chini yetu, tunafurahi. Tunaelewana? Tuko juu ya mlima, mlima chini yetu, tunafurahi, au sio namna hiyo? Mnaona Mheshimiwa Kithure Kindiki DP amepawa kazi ya cartel, si ndio? Mimi naomba Mheshimiwa Rais unipe kazi pale, kuna kabogo kidogo kanyati kadogo kamekatalia juu ya mlima, unipe kazi nisukume hiyo shughuli ya mlima iishe. Nimwahe rudha, mumenipatia ruhusa? Hebu nione kwa mkono, mmenipa ruhusa? Ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho. Sisi hiyo kazi Mheshimiwa Rais akifanya, barabara amepeana milioni 200, si ndio? Amesema hospitali itajengwa, amesema huduma itajengwa. Mimi nimeamrishwa niweke internet. Jameni, si huyu bana tumshikilie jameni? Si huyu bana tumshikilie? Haya, wangapi watashikilia Mheshimiwa Ruto? Asante sana. Thank you.
Wacha nimuite Mheshimiwa Kimani Ichung'wah ambaye ni leader wa majority wetu katika bunge.
Igembe ni nyinyi mwaumira oguo. Sasa Mheshimiwa Rais, unajua wakati ulikuwa naongea nilikuwa pale nyuma nikasikia watu wanasema Katelo, Katelo, nikauliza huyu Katelo ni nani? Kumbe ni Katelo ile ya miraa. Sasa Rais, iko vijana tumeongea nao hapa, wameniambia walikuwa na shida hapa Meru kubwa ya ubishi kwa serikali ya kaunti, lakini sasa na gavana mpya Meru iko imara.
Na tuna imani gavana mpya na viongozi wa Meru sasa watashikana ili Meru isonge mbele kama kaunti zingine. Kweli si kweli? La pili, Mheshimiwa Rais, hiyo cartel ya miraa, hao watu wa Igembe wanasema ile cartel, wewe umesuluhisha mambo ya soko na mambo ya bei, hiyo umegazeti mpya. Ile shida imebaki ni hiyo cartel, na hiyo cartel vile umeagiza Deputy President ambaye alipambana na makatele ya wizi wa ng'ombe, sasa apambane na hiyo cartel. Kama shida ni ndege ya kwenda Somalia, wale wanabeba miraa hawana miraa yao, ni miraa ya wakulima wa Igembe wanabeba. Wakikataa ndege ingia Somalia, na hao miraa hawatabeba ya watu wa Igembe na Meru mpaka wapeane ile bei inafaa. Kweli si kweli? La mwisho, Rais, Deputy President walikati alikuwa Minister wa Interior, huyu Kithure Kindiki alienda akakwamia North Rift, mambo ya banditry ikaisha. Sasa wanaomba Mheshimiwa Rais, waziri mpya wa Interior Kipchumba Murkomen aja akae hapa kati ya mpaka ya Meru na Isiolo mpaka wale wakora wote wanaleta insecurity na wizi ya ng'ombe wahame, wahame kabisa. Wahamishwe wasihamishwe? Wahamishwe. Wakora wa ng'ombe wahame, si ndio? Katele ya miraa wahame, si ndio? Si wale wakora wa siasa pia wamehamishwa? Wahame kwa mlima wasihame? Si walisema rais hawezi fika Meru? Sasa rais yako wapi? Rais ako wapi? Ati rais ako wapi? Ako hapa Meru. Maua. Maua si iko Meru? Si iko mlimani? Huyu rais ndiye mwenye mlima. Aishi kwa mlima, akae kwa mlima, asitishwe na mtu yeyote. Unajua kuna watu rais wamekuwa na kiburi, wamekuwa wakisema ati rais hawezi kanyanga Maua, hawezi kanyanga mlima, eti na wao ndio watasema nani atapigiwa kura mwaka wa 2027. Nyinyi watu wa Maua, iko mtu atawaambia ama ni nyinyi mtaangalia kazi ya mtu? Mtaangalia kazi, si ndio? Kazi iongee, maendeleo yaongee, tusonge na maendeleo, tusonge na William Ruto. Mlima ni ya William Ruto. Hebu tuonyeshe mlima ni ya William Ruto, mlima ni ya William Ruto. Asante.
Haya, niko na gavana pia mama, gavana wa kutoka Embu County, jirani yenu hapa chini, anaitwa Cecily Mbarire.
Habari zenu watu wa Meru, mugeni mugakaere ngethia yoguo. Bwana asifiwe. Moyaro, mimi nimeshukuru sana kuwa hapa siku ya leo, na nataka kuwapatia salamu mingi kutoka kule Embu, na nataka kusema hivi, Mheshimiwa Rais, kwake gavana mpya, Gavana Mutuma, I want to pledge that I will work with you to ensure Mount Kenya East is developed. Na tutashikana pamoja mimi na yeye na Mheshimiwa Muthomi Njuki. Pia nataka kushukuru Mheshimiwa Rais kwamba umekubali mambo ya miraa iangaliwe na Deputy President Kithure Kindiki. Na mimi ningetaka kuuliza, ukiangalia miraa muangalie Muguka, kwa sababu Wameru wale wako Embu ni wengi zaidi wakifanya biashara ya Muguka. Kwa hivyo nataka usaidizi, tushike mikono sisi wote, Muguka na miraa yote iwe cash crop, tuweze kusambaza nchi zingine. Finally, watu wa Meru, mshikilie huyu kijana yetu. Ametosha ama hajatosha? Kithure Kindiki ametosha ama hajatosha? Hebu tuonyesheni kwa mikono. Mheshimiwa William Ruto ametosha ama hajatosha? Hebu nione kwa mikono. Mubarikiwe sana, asanti sana.
Haya, huyo mama Cecily Mbarire pia ni chairman wa chama ya UDA, pigeni makofi huyo mama. Niko na waziri Rebecca Miano, awasalimie dakika moja, waziri wa mambo ya tourism.
Yes. Mimi kama Waziri wa Utalii na Wanyama Pori, ningetaka kualika dunia mzima ikuje hapa Meru wajionee Meru National Park na Kora National Park, kwa sababu hizo mbili zikilinganishwa ndizo zile kubwa kabisa hapa nchini. Pia kusema ndovu tunaziwekea mipaka ndio tumalize mgogoro wa binadamu na ndovu, na tutarudi tuongee maneno ya utalii. Asanteni sana. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ibwega, ibwega muno. Rware na mantu amaingi mugeni akenja nja kathithagua atia? Gakaribisha wa mugeni akenja nja anakaribishwa. Asante sana President, mimi ni kukushukuru, umefanya mengi, nimefurahi na watu wangu wamefurahi kwa ajili ile kitu kidogo unanipatia nawaletea. Asante sana na Mungu awabariki.
Igembe Central. Eh? Na niko na mzee wetu, mzee wa Meru, anaitwa Kiraitu Murungi. Mnataka atusalimie? Haya mzee, tusalimie dakika moja.
Sorry, sorry. Antu betu ba Maua mueni. Mueni kairi. Bwana asifiwe. President William Ruto athambwe na mbi, athambwe na e, athambwe na eria, si ndio? Eria reura, athambwe na e. Okay, mimi sina mengi sana. Yangu ni kurudia president wetu asante sana. Kwanza kwa sababu kwa mara ya kwanza kwa historia ya Meru amechagua Profesa Kithure Kindiki kuwa deputy president wa nchi ya Kenya. President apigwe makofi. Na unasikia ile kazi ametuma Kithure, amemwambia apite na makatel yote ya miraa, kwa utafuta hata mishahara kutoka Tharaka au makatero wafukushwe nchi. Ya pili, niko hapa kwa sababu tuna gavana mpya, Gavana Mutuma M'Ethingia. Niko na gavana mwero antu betu wala nataka gavana M'Ethingia inue mkono president aone. Gavana anafanya kazi nzuri, ameleta Wameru wote pamoja, na ile kelele yote tulikuwa nayo Meru, bwana president, imeisha. Na mwitikiria tuwate gavana wetu mbaru. Mwisho, mwisho, His Excellency, kwa sababu hakuna wakati, nataka tukuimbie, nataka tumwimbie president hapa Maua. Nataka tumwalike Mheshimiwa Mpuru Aburi apige wimbo tumkaribishe president hapa Maua. Mheshimiwa Mpuru.
Haya, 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 haya. Harambee no peu, harambee. Kinyaka wakoi, kinyaka wakara, ausa wawe, na wamba wawe, na 10 billion yewe, ake wakoi, woseva Ruto, kinyaka wakoi, weka mkono peu, no peu, no peu, no peu, no peu, no peu. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, chama na upeo tuko juu na tumeamua ya kwamba kutoka leo tuko nyuma yako na tunasapoti wewe kila wakati. Kweli urongo? Na nilisema ya kwamba juzi nilipokuwa pale ya kwamba kuna mkora alikuwa anataka kuuza Wakenya na 10 billion, akaambia Ruto nipatie 10 billion nikuletea Wameru. Semeni hivyo. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, sisi tuko na imani na wewe, na mtu akicheza na wewe. Na Mheshimiwa Rais, tunasema kwamba sisi wa Meru, ile kazi umefanyia wa Meru, hatupembezi punde mteremko, tunaiachilia inateremka, tunaipembeza kipanda, ya kwamba sisi wa Meru tulikupigia kura, hatukupigia mwingine, na wewe ndio mtu wa kwanza kuangalia wa Meru, ya kwamba 1960 ile kiti ile na mandugu zetu ikaenda na ndugu zetu, ikaenda na Kenyatta, ikaenda na Kibaki, ikaenda na Ruto, ikapewa Gachagua. Wakati tumepewa ndio imekuwa vita. Wewe ndio kijana wa kwanza Mkalenjin ameangalia ya kwamba Wameru wanaweza kuongoza. Mpigeni makofi. Na Mheshimiwa Rais, sisi tuko na imani na wewe. Kama saizi umefanya kazi hapa na Mikinduri uko na soko 300 billion na uko barabara ya Kunate umetengeza, hospitali ya Mikinduri inatengezwa, TTI ya Mikinduri bado inatengezwa, KMTC ya Muthara Orende iko kwa process. Kwa hivyo sisi tuko na imani. Amen.